Utake au usitake, lakini ukweli ni kwamba
Kipimo cha ubora hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans. Kwa timu zote huwa zinakuja kujipima ubora wao wanapocheza na klabu yetu ya Yanga.
Namna hiyo sisi kama Yanga,
Tuko vitani na vita natakiwa tuipigane kweli kweli kuweza kupata matokeo mazuri. Huu sio muda wa kuchekacheka, sio muda wa kumchukulia mtu poa.
Yaani yoyote atakayepita mbele yetu.
Anayekuja mbele akitakiwa kupigwa utosini apigwe utosini.
Namna hiyo, eti sisi Yanga tumefika hatua gani?
Tumeshafika hatua tunaweza kumfunga Simba hata tukifungwa vitambaa machoni.
Namna hiyo.
Tukacheza na vitambaa machoni tukawafunga, na sababu tunajua hiyo mechi hata ikitokea kina Dube hawajafunga atafunga Kijili.
Kweli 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 kweli.
Namna hiyo sisi Yanga. Namna hiyo sisi Yanga. Namna hiyo sisi Yanga. Namna hiyo. Namna hiyo sisi Yanga. Namna hiyo sisi kama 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 Yanga. Utake au usitake, lakini ukweli ni kwamba
Kipimo cha ubora hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans. Kwa timu zote huwa zinakuja kujipima ubora wao wanapocheza na klabu yetu ya Yanga.
Namna hiyo sisi kama Yanga,
Tuko vitani na vita natakiwa tuipigane kweli kweli kuweza kupata matokeo mazuri. Huu sio muda wa kuchekacheka, sio muda wa kumchukulia mtu poa.
Yaani yoyote atakayepita mbele yetu.
Anayekuja mbele akitakiwa kupigwa utosini apigwe utosini.
Namna hiyo, eti sisi Yanga tumefika hatua gani?
Tumeshafika hatua tunaweza kumfunga Simba hata tukifungwa vitambaa machoni.
Namna hiyo.
Tukacheza na vitambaa machoni tukawafunga, na sababu tunajua hiyo mechi hata ikitokea kina Dube hawajafunga atafunga Kijili.
Kweli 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 kweli.